Serikali imewahakikishia wakimbizi wanaoishi nchini kwamba utekelezaji wa mpango wa Shirika Plan utaendelea licha ya kupungua kwa ufadhili wa kibinadamu kote duniani. Akizungumza jijini Nairobi wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya siku ya wakimbizi duniani, katibu anayehusika na masuala ya uhamiaji na huduma za raia Daktari Belio Kipsang alisema serikali pia imeweka sera zilizo wazi zinazosimamia utoaji wa hati za utambulisho wa wakimbizi, huku akipuuza wasiwasi kwamba mpango wa ujumuishaji unaweza kuathiri mfumo wa uhamiaji nchini.
Maadhimisho ya siku ya wakimbizi duniani ya mwaka huu katika chuo kikuu cha Nairobi yalitoa fursa kwa Wakenya kuonyesha hatua zilizopigwa katika kuhama kutoka mfumo wa kambi ya wakimbizi hadi mbinu ya ujumuishaji wa jamii kupitia mpango wa Shirika Plan. Akihutubia hafla hiyo, katibu anayehusika na masuala ya uhamiaji na huduma kwa raia Dr. Belio Kipsang alisema mpango huo unaolenga kuwaleta wakimbizi na jamii zinazohifadhi pamoja ili kushiriki pamoja fursa, rasilimali na huduma tayari umeboresha upatikanaji wa elimu na ujumuishaji wa kifedha kwa wakimbizi.
In the education front, we already were having Elimu scholars, and the Elimu scholarship also benefits the children of refugees who are in the camps. A number of children are able to join our schools and the government schools. So you find children who have come out of the camps to go to our own schools. That is part of the integration that we are looking into in the Shirika Plan.
Huku akikiri kupungua kwa ufadhili katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, Kipsang alisisitiza kwamba Kenya na washirika wake wanakusanya rasilimali ili kufanikisha mpango huo.
We are very pleased that the government continues to show leadership, that donors are providing predictable funding, and that development actors are trying to find with the private sector areas to invest that will help benefit all of Kenya.
And the Refugee Development Group has been mobilizing resources to ensure that, one, we implement the Shirika Plan, because the Shirika Plan will be able to change the dynamics and remove the dependence on humanitarian support, because we shall be integrating the communities that are hosting the refugees and the refugees themselves.
Wakati huo huo, katibu huyo pia alizungumzia wasiwasi unaohusiana na utoaji wa hati za utambulisho kwa wakimbizi na watu wengine wasio raia, akisisitiza kwamba sera ya uhamiaji ya nchi haitaathiriwa.
We have adequate laws, we have adequate regulations and policies that will be able to make sure that each of the individuals that reside in this country will be able to get an appropriate identity document that will be able to assist them to function as they remain in this country.
Kwa sasa Kenya ina wahifadhi zaidi ya wakimbizi na watafuta hifadhi 850,000 hasa kutoka nchi zilizo katika pembe ya Afrika, huku serikali sasa ikitegemea mpango wa Shirika Plan ili kutoa suluhisho endelevu kwa wakimbizi na jamii zinazowahifadhi. Joseph Wahungu, Dira ya Magwiji.